Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.
Mpaka sasa msanii ambaye anafanya vizuri katika mziki wa Bongo Flava Tanzania ni Diamond. Ndiye msanii wa kwanza ambaye anafanya vizuri, ndipo wengine aweze kufuatia. Msanii huyu ameweza kupata nafasi kubwa sana ya kufanya mambo makubwa sana duniani, kitu ambacho kinafurahisha sana mashabiki zake mpaka wengine kuto kujuta kumshabikia mzee mzima Diamond. Kwa sasa Diamond yuko kule Marekani, anazidi kufanya show zake ambapo show zake zinakuwa ni kubwa sana. Mpaka sasa Diamond amefanya show ya tatu siku ya jana, show ambayo kiukweli imefanya vizuri sana tena sana. Toka show ya kwanza ambayo Diamond alifanya ilifanya vizuri sana na kila mmoja alishuhudia kile ambacho kilionekana. Lakini pia show ya pili ambayo alifanya tulishuhudia kwamba tiketi zote ziliisha na mpaka watu wote wakajaa. Na pia tukashuhudia show ya tatu ya usiku wa jana ambayo ndio ambayo siku ya leo tunaizungumzia, ni kwamba mzee mzima Diamond aliweza kuvunja rekodi na kujaza uwanja mkubwa, kitu ambacho mashabiki walio wengi wamekuwa wakijivunia sana kwa msanii huyu mzee mzima Diamond. Kama jinsi ambavyo Diamond aliwahi kuzungumza kipindi cha nyuma kwamba yeye katika upande wa kufanya show katika mambo ya stage, basi ana uwezo kujaza uwanja mkubwa sana na kufanya balaa hata kuwashinda wasanii wakubwa wengine duniani. Hicho ndio kitu ambacho Diamond anajivunia, lakini pia ndio kitu ambacho kinafanya mashabiki wengi kumshabikia mzee mzima Diamond na kutokukata tamaa kumshabikia msanii huyo hapo. Watu wengi sana wameweza kumpongeza mzee mzima Diamond kwa kile ambacho amekifanya kuweza kuvunja rekodi. Msanii ambaye ametoka Tanzania kwa mwaka huu 2021, ameenda kule, ilikuwa ni mwezi wa 9, amefanya mambo makubwa sana, show yake ya tatu, lakini watu wanazidi kumpongeza na watu mashuhuri duniani wanazidi kumpongeza na vitu kama hizo. Lakini kumekuwa na tabia moja kwa Tanzania kwamba kuna utimu fulani ambao upo ni tofauti na wenzetu wa kule Nigeria ambao mara nyingi wamekuwa wakisapotiana na vitu kama hizo. Tumeshuhudia kwamba Wizkid amekuwa akihudhuria show mbalimbali za Davido na pia za Burna Boy, kitu ambacho kinaonyesha kwamba ni umoja uliopo, ijapokuwa kwa macho watu wengine inasemekana kwamba kuna bifu za chini chini, katika mambo kusapotiana wako vizuri sana katika swala hilo.
Lakini
Lakini kwa upande wa Tanzania imekuwa ni tofauti kidogo.
na msanii
Msanii ambaye anaitwa Wakazi, mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri na pia mara nyingi amekuwa akizungumza fact sana, akizungumza vitu ambavyo vipo. Anasema kwamba kwa Tanzania kuna mziki mzuri sana ambao unafanywa na Watanzania, ijapokuwa kuna kitu kimoja ambacho Tanzania hatuna, sisi hatuna umoja, kwa maana kwamba umoja wetu ungetupeleka mbali sana. Pia alitoa mfano kuhusu Wizkid na wasanii wengine kule nchini Nigeria, wakina Davido na wakina Burna Boy. Mara nyingi inaonekana kwamba wanabifu, lakini katika masuala ya kusapotiana wanasapotiana ile kinomanoma. Pia Wizkid hivi karibuni amehudhuria show mbalimbali za Davido na pia amehudhuria show ya Burna Boy, kitu ambacho kinaonekana kwamba wao katika upande wa kupeana support wako vizuri sana, ijapokuwa mara nyingi mashabiki walio wengi sana wamekuwa wakishuhudia kwamba kuna ubifu fulani ambao upo. Lakini kutokana na bifu zao hizo ambazo zipo, haikuwazuia wao kuweza kufanya mziki wao kwa pamoja na pia kushirikiana katika baadhi ya collaboration, na vitu ambavyo wamevifanya vimekuwa ni vikubwa sana. Pia msanii huyo akasema kwamba ingekuwa ni Tanzania ingeweza kufanya hivyo, kwa maana kwamba kuweka umoja, basi hili lingekuwa ni kubwa sana, kwa sababu kwa sasa wasanii wetu wako nje ya Tanzania na kule kuna wako ugenini, hamna wenyeji wao, na sisi wa Tanzania hatuwapi sapoti, lakini tunazidi kuwadidimiza na kuzungumzia vibaya kwamba hawajafanya vizuri na vitu kama hizo. Kama ingekuwa vizuri tungewapa moyo ili hata wale ambao ni wageni, yani kwamba wale ambao ni wenyeji kule waweze kuona kwamba hawa watu wametoka huko Tanzania lakini wanapewa support sana na nchi yao na vitu kama hizo. Lakini kwa baadhi ya watu wa Tanzania wamekuwa na utimu mbalimbali, wanazungumzia vibaya, kitu ambacho kinafanya labda hata wale wenyeji wa kule ambako wako wasanii wetu kuanza kusema kwamba ina maana hawa hata walikotoka huko hawakubaliki hata kidogo. Bwana, hiyo imeenda viral sana, lakini kama jinsi ambavyo tumekuwa tukishuhudia kwamba mzee mzima Diamond mara nyingi sana amekuwa akifanya vizuri na kuzidi kupeperusha bendera ya Bongo Flava kimataifa zaidi. Na bwana msanii huyu bwana amekuwa ni msanii wa kipekee sana, kwa sababu kwanza nyota yake imekuwa ni kubwa sana.
Ni msanii ambaye ana bahati kubwa sana, msanii ambaye kiukweli kila mmoja anazidi kumzungumzia vizuri kwamba ni msanii ambaye ana mafanikio makubwa, lakini pia msanii ambaye anafanya vyema katika show zake nyingi ambazo amekuwa akizifanya. Pia mama watoto wake ambaye ni Zari the Boss Lady ameonyesha upendo wa dhati kabisa baada ya kuweza kumsupport mzee mzima Diamond kwa kuweza kuposti kwenye Instagram yake na kusema kwamba anajivunia sana kuwa na baba watoto mzazi mwenzake ambaye mara nyingi sana amekuwa akifanya vizuri na kuto kukata tamaa katika kazi zake nyingi ambazo amekuwa akizifanya. Anasema kwamba kwa kitu ambacho amekifanya mzee mzima Diamond kule Marekani, ikiwa ni show yake ya tatu, basi hiki kinaonyesha kabisa ukubwa wa mzee mzima Diamond. Bwana, hiyo ndio story ambayo imekuwa ikitrend sana kunako mitandao ya kijamii, na bila shaka mpenzi mtazamaji wa Zedee Media, katika hilo una maoni yako pia, nikupe ruhusa na nikuachie nafasi ya kutoa maoni yako, lakini pia kama bado huja subscribe channel hii, basi gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako.
Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.